Amezungumza mengi sana na kutamba juu ya kikosi chake alichonacho, lakini kipigo ambacho pia wanaenda kukitoa. Hayo ni maneno ya mashabiki. Ninaye shabiki mwingine hapa, yeye ni shabiki wa Simba pasina shaka wala bila kumuuliza, kwa sababu unaona jezi aliyoivaa. Pengine habari,
Salama. Kwa majina naitwa Haruna Masudi, ni shabiki wa Simba. Yaani haijielezi mwenyewe jezi Sipo kinyonge, ndivyo nilivyo.
mbona kama umekaa kinyonge hivi?
Sisi ni wapole, mashabiki wa Simba hujua hatuna makelele. Wala
Upole unatoka labda upole unatokana na kipigo mlichokipata Novemba.
Hapana, hiyo haitutishi wala haitubabaishi. Kwa sababu hawa tunajua hawa ni wazee wa kuropoka tu, wazee wa kurukaruka. Ila walituotea, bahati mbaya ilitokea fluku. Basi sasa wasije kwa mazoea. Hawa kwanza mechi yenyewe wameshaipa jina Wazee Day. Sasa Wazee Day sisi pale sisi tunaenda kuwawakilisha wazee wetu pale. Shomari kina Shabalala ndio wao nao waita wazee. Sasa hao ndo watakao wakanda. Sasa sisi hatuna wasiwasi na hawa ambao ni nyuma mwiko. Wao maneno mengi, sisi vitendo tu. Hawa tunaenda kuwashona hawa warudi wao, wao ndo watakao andamana, sio sisi. Simba
Mnataka mseme mnaenda kulipa kisasi.
sisi hatusemi tunaenda kulipa kisasi. Sisi tunaenda kumkanda mtu, hatulipi kisasi. Kwa sababu tukisema tukilipa kisasi, wao ndo wakulipa kisasi. Sisi tuliwafunga 5-0, 6, sawa bana. Sasa wao, sisi hizo ni historia.
Nasema ni historia hizi.
Sasa kama ni historia 5-0 mpaka sasa hivi, mpaka wao tuliwafunga, wao wametufunga 5-1. Bado historia hawajafuta rekodi bado. Kwa hiyo sisi bado wanatakiwa wafute kwanza ile rekodi tuliowafunga 5-0. Kwa hiyo sisi hatuendi kulipiza kisasi. Sisi tunaenda kumkanda mai wetu. So wanatuchukulia poa poa kwamba tumetolewa kwenye mashindano yote, wanaongea vitu vingi sana. Lakini kiukweli mechi ya kesho sisi tuna jambo letu na mai wetu, huyu tunaenda kumalizana naye, tunamkanda vizuri tu. Huyo hatusumbui wala nini.
Haikuogopeshi pengine kwenda kutazama mpira Benjamin Mkapa?
I say, mimi hainiogopeshi hata kidogo, mapema tu nitawahi pale. Sawa, kwa sababu sisi tushajua hawa ni wetu, wanapiga tu makelele, lakini mwisho wa siku ni wetu tu, kwa sababu asilimia kubwa hata mtu anayeongea sana hivi ni bibi harusi, bwana harusi.
Nimeulizwa mimi.
Nimekuuliza sasa, wewe tafakari hapo, ni bibi harusi au bwana harusi?
Anayeongea sana mara nyingi anaongea bibi harusi.
Basi ndo hao hao. Basi sisi, wewe unaona mashabiki wa Simba wakiwa wanaongea ongea, si hatuongei, si tu vitendo. Sisi tunaenda kufanya zetu vitendo. Huyu bwana huyu anapoteaga hapa. Sawa bwana. Akipigwa hapa mwisho wa siku anaanza kufika hapa saa 4, anawahi kufunga, anaondoka kama hivyo. Sasa sisi tunamuonya tu kwamba kesho na aendelee kuvaa tu majezi yake hayo hayo. Sawa, anavuaga jezi huyu. Sawa, anakuwa na nguo nyingine.
Nguo nyingine.
Yeah. Lakini
Pengine Simba imekuwa haina mwendelezo mzuri kwenye michezo ya hivi karibuni. Eneo la ufungaji limekuwa tatizo. Simba wanajitahidi kutengeneza nafasi, umaliziaji umekuwa tatizo. Mnaweza kuwafunga Young Africans kwa njia gani?
Ukiongelea kwa njia kama wengine walivyofungwa, kwani Galaxy alikula 7 hapa. Tulikuwa na wachezaji gani? Tulikuwa na wachezaji wale wale ambao wanafanya vibaya, mnaosema wanafanya vibaya, kwa sababu sisi wa Tanzania au binadamu ni watu wa kusahau kwamba leo mtu akifanya vibaya kidogo tu tayari unamkosoa kana kwamba hajawahi kufanya mazuri. Lakini yule yule mchezaji unayemkosoa, mara ngapi Kibu alikosolewa kwamba ni mchezaji anacheza vibaya, sijui nini, lakini baadaye alikuja akaperform vizuri na watu wakawa wanamuimba sana. Lakini akikosea tena kidogo bado anarudi kwamba sio mchezaji wa level za kucheza Simba.
Pengine ni mchezaji gani ambaye anakupa hofu kwa upande wa Young Africans? Ukisema huyu akicheza pengine huenda tukafungwa nyingi.
Hapana, hakuna anayenipa hofu hata mmoja, kwa sababu wote ni wachezaji wanacheza 11 na si 11. Mpaka amesajiliwa Yanga, ujue amesajiliwa kwa anajua kuitumikia, aje kuitumikia ile nembo ya Yanga pale, na anajua kwamba atawasaidia Yanga. Na aliyoko Simba kwamba amesajiliwa, viongozi wanajua kwamba watawasaidia Simba. Lakini kingine la mwisho kabisa niseme labda kwa viongozi wa Simba wanajua kabisa walipokosea ni wapi. Tunaomba hizi ngonjera wanazozifanya waache, hususan kama kikao juzi cha Mo. Anasema nimeitisha kikao na viongozi. Sisi kuna kiongozi hatukumuona pale. Mangungu hatukumuona pale. Na ndo Mangungu anaimbwa sana kwenye kikao hakuwepo. Sasa niseme tu, nitoe wito wangu, waachane na mambo hayo. Hebu sisi mashabiki tunataka furaha. Sawa bwana. Watuletee watu ambao wapo kikazi kweli.
So sisi hatutaki mambo ya mbambamba.
Hili unalolizungumza pengine huoni kama linaweza kusababisha labda msipate matokeo?
Hapana, sisi hilo kwetu tumeliweka kando, kwa sababu wanasema unapokuwa na jambo lako, haya mengine yanayotuhusu kwanza tuyaweke pembeni, kwanza tulishughulikie ile jambo, ndipo haya mengine yafuate.
Kikosi chako pengine kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, namna ambavyo kimecheza kwenye michezo iliyopita, umecheza dhidi ya Ahly, umecheza michezo hapa nyumbani, umeondolewa kwenye kombe la FA, pengine huoni kama namna ambavyo wameondolewa kwenye hii michezo wanaelekea kwenye mchezo wakiwa pengine na mawazo au na pressure ya hali ya juu?
Hapana, sidhani, kwa sababu kwanza wao viongozi watakuwa wamejua jinsi gani walivyokaa na wachezaji ili
Na wameenda Zanzibar.
kuwajenga kisaikolojia kana kwamba wakae kwenye mchezo, na dabi huwa haitabiriki. Wewe unaweza ukawa vizuri ukakandwa, na wewe unaweza ukawa vibaya pia ukashinda, lakini hata mfano mliona sisi tulikuwa vizuri, tuliwahi kufungwa na Yanga wakiwa hawaeleweki. Sawa, tukiwa wachezaji wengi, yani mashabiki wengi tuliamini kwamba tunaenda kumfunga Yanga nyingi, lakini kilichotokea tulikiona ni hivyo hivyo, kwamba wasihesabu kwamba waliwahi kutufunga goli 5, kwamba na safari hii itakuwa mteremko tu, tunaenda kuwapiga zaidi ya hizo. Sasa isije ikawa pressure kwao. Haya maandamano wanaoyasemea sisi tutaandamana yatageuka kwao, kwamba wao ndio watakaoandamana. Tunafungwaje na timu mbovu kama Simba? Sisi sio wabovu bwana.
Bana, nikushukuru sana.
Shukrani.